Yes, Lord.
Kutoka mautini. Tunasema
Ewe Bwana,
tunakiri uwezo wako.
One more time.
Wewe watosha.
One more time. Oh, tunainua.
Tunainua mikono yetu tukisema, Ee Bwana, watuokoa kutoka mautini.
Tunainua. Tuko huru leo Bwana, tunasema.
Tunasema, Ee Bwana, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha.
Come on, come on, come on, celebrate him. Put your hand together for the Lord.
Hallelujah.
Put your hand together for Jesus.
We give you praise.
Put your hand together for the Lord.
Oh, hallelujah.
He's worthy.
Hallelujah, Jesus.
Hallelujah. What a joyful God. What a joyful thing to be in the house of the Lord. We have come to lift up his name and to glorify him. This is the last week of the month of July. And this far the Lord has brought us. We give him glory and honor. I want you just to wave to somebody wherever they are standing in the name of Jesus. For the Lord is good and his mercies endure forever. Hallelujah. Hallelujah. How many people are ready to praise the Lord? Let me see your hand. Those who are watching online, we welcome you to the last lunch hour service today in the name of Jesus. Lift your hand and put them together as we praise our God, somebody. Put your hand together for the Lord, somebody. Come on. Let's go. Come on, come on, come on. He is worthy. Come on, somebody. Put a dance on your feet and praise him. Receive my praise, O Lord. Receive my praise, O Lord. Blessings and honor I give unto you. Receive my praise, O Lord. Lord, receive.
Receive my praise, O Lord.
Come on.
Receive my praise, O Lord. Blessings and honor I
We give to Jesus, somebody.
Receive my praise, O Lord.
Tell him. Lord, receive.
Receive my praise, O Lord.
Lord, receive.
Receive my praise, O Lord.
We praise you. Blessing, blessing, yeah.
Blessings and honor I give unto you. Receive my praise, O Lord.
Let me see your clap, everybody in the building. Come on, come on. He is worthy. Come on. Lord, receive.
Receive my praise, O Lord.
Lord, receive.
Receive my praise, O Lord.
Blessing, blessing, yeah.
Blessings and honor
We give unto you. Lift your hand above your head.
O Lord.
Oh, Lord, receive.
Receive my praise, O Lord.
We praise you.
Receive my praise, O Lord.
Blessing, blessing,
Blessings and honor
we give unto you, Lord.
Receive my praise, O Lord.
One more time. Lord, receive.
Receive my praise, O Lord.
We praise you, Lord.
Receive my praise, O Lord.
Blessing.
Blessings and honor I give unto you.
Come on.
Receive my praise, O Lord.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. You are worthy of my praises today. Say,
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Omega,
You are worthy of my today.
all praises to you. Say,
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. You are worthy of my praises today.
Wave your hand, wave your hand. Alpha,
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. You are worthy of my praises today.
Haya, makofi, Heaven,
In heaven you are the Lord.
honor,
On earth you reign forever.
oh Lord, everybody, blessed be.
O Lord, how great thou art.
Tell him, in heaven,
Blessed be your name. In heaven you are the Lord. On earth you reign forever.
honor, oh Lord, come on, blessed be, come on, oh in heaven,
O Lord, how great thou art. Blessed be your name. In heaven you are the Lord.
honor,
On earth you reign forever.
oh Lord,
O Lord, how great thou art.
blessed be.
Blessed be your name.
One more time, in heaven,
In heaven you are the Lord.
honor,
On earth you reign forever.
oh Lord,
O Lord, how great thou art.
blessed be.
Blessed be your name.
I am a coffee one more time. Come on. He is worthy. The devil is a liar who say we cannot praise our God. In heaven,
In heaven you are the Lord. On earth you reign forever.
honor. Come on. Oh Lord,
O Lord, how great thou art.
blessed be.
Blessed be your name.
In heaven,
In heaven you are the Lord. On earth you reign forever.
honor, oh Lord.
O Lord, how great thou art. Blessed be your name.
Put your hand together for the Lord. Shout yes. Shout yes. Shout yes. Hallelujah. What a great God we serve. What just raise your hand to the Lord and just glorify Him. Everybody in the building, lift up your voice and worship Him. Exalt the Lord, glorify Him, somebody. He's a faithful God. He's an awesome God. He's the Lord that you need. Lord, we desire your presence today. Come and have your way, Jesus. Come and have your way, O Lord. Father, we lift you, we thank you. Oh, Shakara Baba Baba Shaya. Rakada Baba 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 Shakatara Baboza. You are God from beginning to the end. There's no place of argument. You are God all by yourself. Tell him.
God, from beginning to the end, there's no place for argument.
Yes, Lord.
You are God all by yourself.
You are God. Yes, Lord.
God, from beginning to the end, there's no place for argument.
There's no place of
You are God all by yourself.
Oh, you are God.
You are God from beginning to the end.
Jesus.
There's no place for
No place, oh Lord.
You are God all by
One more time. You are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
Lift your voice and just glorify somebody. He is worthy to be praised. He is worthy to be glorified. No place of argument with our God. He is worthy, he is worthy.
Jesus, we worship you, we exalt you. You are awesome, you are powerful, you are marvelous.
I worship you, Jesus. I glorify you, O God.
There is no place for argument because you are God.
You are worthy, O God. You are worthy.
No one can argue with that. You are God, highly exalted.
Up your hands and just surrender it all to Him.
Inua mikono ujisalimishe kwa Bwana.
You can cast your cares to Him this day.
Unaweza kumtwika Bwana fedheha zako zote.
You can cast your sorrows to Him.
Unaweza mtwika Bwana huzuni zako zote.
You are going through trials and temptations.
Umepitia masaibu na shida,
You have troubles anywhere.
una matatizo kote kote,
You are feeling discouraged this afternoon.
unahisia kushushwa moyo mchana huu,
Take it to the Lord in prayer.
mpelekee Bwana katika maombi.
We should never be discouraged.
Tusishushwe moyo,
We have a place of our refuge.
tuna mahali pa kimbilio.
Lift up your hands and your heart to Him
Mwinulie Bwana mikono na moyo wako,
and just talk to Him for 2 minutes.
ongea na Bwana dakika 2,
Casting your cares unto Him, for He cares for you.
ukimtwika fedheha zako, maana anajishughulisha na mambo yako.
Oh, hallelujah, Jesus.
Oh, haleluya. Bayale maseta dababoya lila mantelele masande lebede.
You are feeling heavy and forsaken.
Unahisi mzito, umekataliwa.
Jesus is ready to embrace you this afternoon.
Yesu yuko tayari kukukumbatia mchana huu.
Jesus, we worship you.
Yesu wetu, tunakuabudu, twakuinua Bwana, twaliadhimisha jina lako takatifu,
We exalt you. We magnify your name. We look unto you, the author and the finisher of our faith.
twakutizamia mkamilishi wa imani yetu.
We have no place of refuge other than you, O Lord.
Hatuna mahali pa kukimbilia isipokuwa ni kwako Bwana.
And we lift up our sorrows, our cares, and our griefs unto you.
Tunakuletea huzuni zetu na uzito wetu na masikitiko, maana ulibeba huzuni zetu zote, ulituchukulia mizigo yetu,
For you bore all our griefs. You carried all our burdens. And now you invite us and you say, come unto me, all you that are heavily laden.
ukatualika kuambia, njoo kwangu mliolemewa na mizigo.
Jesus, we come to you this afternoon
Yesu, twakujia mchana wa leo
in perfect surrender to you,
tukisalimisha amri kabisa kwako,
knowing that there's no other place than into your hands.
tukijua kwamba hapana kwingine isipokuwa katika mikono yako. Lake baranterere mashande o radabakuse kalamamanda.
Jesus, we lift our nation into your hands this afternoon.
Yesu, tunaliinua taifa letu kwako mchana huu.
We lift up the population of this country and citizens into thy hands.
Twainua wananchi wa Kenya wote mikononi mwako.
We pray, Jehovah Father, stretch forth your hand and release a cover over this land.
Nyosha mikono yako ukaifunike nchi
In the mighty name of Jesus, we take charge over every spirit of terror and fear
kwa jina kuu la Yesu Kristo. Tunainukia kila roho ya vitisho na hofu
that is using and riding on the strength of COVID-19.
inayetumia mbawa za COVID-19.
We cancel, we destroy all demons that have been assigned responsibility over people's lives to destroy them.
Tunaangamiza kila mapepo waliopewa majukumu ya kuangamiza maisha ya watu.
We paralyze your power. We silence the graves.
Tunalemaza nguvu zako, tunafunga hizo makaburi, twafunga makaburi,
We silence the graves. We close the mouth of the graves.
tunafunga midomo ya kaburi.
You shall not swallow the people of Kenya.
Hamtawameza wa Kenya.
We still decree that Corona, you died on arrival.
Babo, derebo, tunatangaza korona ulikufa zamani,
So you have no power to kill.
hivyo basi hauna makali ya kuua.
Your agenda is hereby nullified.
Ajenda yako imefutiliwa mbali.
Every agenda of the Freemason is nullified.
Bobosha ta ajenda ya Freemason tumeiangamiza kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, every agenda of the Freemasons is destroyed.
Kila ajenda ya Freemason imeangamizwa,
And we bring forth a restraining order against your power now in the name of Jesus.
na tunawawekea marufuku ya kufanya kazi katika jina kuu la Yesu.
You have no right in this nation.
Hamna haki katika nchi ya Kenya,
We serve you with an order to change your direction.
na tunawapa ilani, geuza mikondo yenu sasa kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Kenya belongs to Jesus.
Kenya ni ya Yesu, tunaamini kwa Yesu.
We believe in Jesus. And there's no power that the enemy can send to this nation that will prevail.
Hakuna nguvu zitatumwa na adui zitakazoishinda Kenya.
Jesus said he's building his church in the nation of Kenya, and the gates of hell shall not Prevail against it.
Yesu akasema analijenga hekalu lake katika nchi ya Kenya na malango ya kuzimu hayataishinda.
And we take authority against powers of darkness.
Wachukua mamlaka juu ya utawala wa giza.
Every lie of the devil
Kila uongo wa shetani
is hereby nullified in Jesus' name.
umefutiliwa mbali kwa jina kuu la Yesu.
Lord, we thank you because you are taking authority over the land.
Asante Bwana, maana unachukua usukani juu ya nchi,
You are ruling over the nation.
unatawala juu ya mataifa.
Let your scepter of rule be over this land.
Fimbo yako ya utawala ikamiliki nchi ya Kenya.
We thank you for our government and the leaderships.
Asante kwa serikali na uongozi wake.
May you give them wisdom to have direction that is necessary and right for the nation.
Wape hekima ili ya kupata mwongozo ulio sahihi.
We cancel every unnecessary damaging politics behind COVID-19.
Na tunaangamiza siasa mbaya nyuma ya COVID katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Amen. Let's put our hands and celebrate the greatness of the Lord.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Aliko Yesu yote yanawezekana.
Amen.
And I believe God has something important for you this afternoon.
Naamini Bwana ana jambo jema kwako mchana huu.
This is a week declared to be a week set aside, and we have prayed that heaven is releasing a refreshing unto everyone that is under the sound of my voice.
Wiki hili limetangazwa, tumelitenga mbele za Bwana. Limetangazwa, mbingu zinafungua na kuleta uburudisho kwa kila mmoja anayesikiza sauti yangu.
So may you be refreshed in your spirit.
Ukaburudishwe ndani ya roho yako.
May you receive the refreshing from the throne room of God.
Pokea maburudisho kutoka katika enzi ya Mungu.
May the Lord visit you in your business, in your house, in your home, in your life.
Bwana aitembelee nyumba yako, kwenye biashara yako na shughuli zako.
So put your hands together and celebrate him. Shout a shout of praise and welcome the Lord in the name of Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
What a mighty God we serve.
Mungu mkuu alioje tunayemtumikia.
We may be seated in his glorious presence.
Na tunaweza kuketi katika neema yake ya utukufu.
I want us to go to the book of 1 John chapter number 4.
Nataka tuende kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
I take this opportunity to invite those who are hearing us using the social media and on radio.
Nachukua fursa hii kuwakaribisha wote mnaotusikiza kupitia kwenye vyombo vya kijamii na kupitia kwenye redio.
I appreciate your consistency. I appreciate your loyal followership every day. I want you to share with your friends as you are already listening. Please go and create a watch party together with your friends. It's a blessing to do so.
Nawashukuru ninyi ambao mmesisitiza na mmedumisha kuendelea kutufuata katika mtandao kwenye kuhubiri, na kuomba kwamba uwaulizie marafiki zako kujiunga. Unaweza kutengeneza hapo kikundi cha watu kuweza kutizama mahubiri yetu kupitia kipindi hichi.
Bible says in 1 John chapter 4,
Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 4.
it says, beloved, if, verse 11, beloved, if God so loved us, we also ought to love one another. No one has seen God at any time. If we love one another, God abides in us, and his love has been perfected in us. By this we know that we abide in him, and he in us, because he has given us of his Spirit. Because he has given us of his Spirit. And we have seen and testified that the Father has also sent the Son as our Savior of the world. Whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in him, and he in God.
And we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God and God in him.
Biblia inasema hivi 11, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Yaani kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye. Na sisi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake.
Lord, we thank you, we exalt you this afternoon for giving us this word.
Bwana, twakushukuru, twakuinua kwa kutupa neno hili.
Help us to receive the spirit of revelation and understanding.
Bwana, tusaidie, utupe roho wa ufahamu tupate kuelewa,
And that, Lord God, we may be able to walk in this mind that you have already written and given to us this afternoon.
na kwamba utusaidie kutembea katika nia hii ambayo umeshatuwakilishia mchana wa leo,
That we may understand what is your intent concerning our lives.
ili tupate kujua yaliyo makusudio yako kwa maisha yetu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu tuomba.
This afternoon, I want to do a teaching on the manifestation of Jesus Christ.
Na mchana unataka tuangalie mafundisho kuhusu madhihirisho ya Yesu Kristo.
We all know the Bible says in John 3:16 that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but shall have everlasting life.
Wote twajua mapema kwamba Yohana 3:16 yasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele.
The greatest thing that we need to know about Jesus, our Savior, is that he is the manifestation of the heart of God, that he showed how much he loved us. He is the evidence of God's love concerning you and me.
Litupasalo kufahamu kwamba Yesu Kristo ni dhihirisho la moyo wake Mungu, yani ni ushahidi wa pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi.
He says, if God so loved us, therefore we also ought to love the brethren.
Inasema iwapo Mungu alitupenda sisi, imetupasa kupendana na wandugu.
Because how are we going to manifest Jesus Christ to the world?
Maana ni kwa jinsi ipi tutamdhihirisha Kristo kwa ulimwengu?
We will only do that by our demonstration of love to one another.
Na tutafanya hivyo kwa kudhihirisha upendo mmoja kwa mwingine.
No one has seen God.
Wala hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Bible says no one has seen him at any one time.
Wala hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
But if we love one another,
Lakini tukipendana mmoja kwa mwingine,
then God abides in us.
Mungu hukaa ndani yetu.
That is to say, where God is, love flows.
Ya kusema kwamba aliko Mungu upendo hutiririka.
Where God is, forgiveness flows.
Aliko Mungu msamaha wa dhambi hutokea.
Where God is, you will always want to be generous to your brethren.
Aliko Mungu utataka kuwa mkarimu kuelekea wapendwa.
Where God is, hatred is dissolved.
Aliko Mungu chuki huyeyuka.
You cannot live a life of backbiting and hatred and bitterness and anger, and you don't like other people when God is in you. The manifestation of God or Christ in you is his love.
Huwezi ukawa unasimanga, unasengenya, unachukia, unakuwa na wivu na wengine na hali Mungu yuakaa ndani yako.
He loved us so much that he has shared his own spirit with us.
Alitupenda kiasi kwamba ametushirikisha Roho wake.
The Holy Spirit is the Spirit that is in God.
Roho Mtakatifu ndiye Roho akae katika Mungu.
And because he is in God,
Na kwa sababu yuakaa ndani ya Mungu,
to show how much God values us
ili kuonesha jinsi anavyotupenda Mungu,
and to show how much he has loved us and put all things under our feet, he gave us the Holy Spirit as the guarantee of our inheritance.
ili kutuonesha alitupenda na ametukirimia vitu vyote, alihakikisha ametupa Roho Mtakatifu kama arabuni ya mambo ambayo ametuwekea.
So John is writing a simple text full and loaded with a powerful revelation.
Yohana anaandika kifungu kizima kimejaa mafunuo mengi mazito,
He says he has given us of his Spirit.
naye ametupa Roho wake.
And we have seen and testified that the Father has sent his Son as our Savior and the Savior of the world.
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba ametuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
And so we need to always confess the Lord Jesus Christ.
Imetupasa kila mara kumkiri Kristo Yesu.
Because when we confess the Lord Jesus Christ,
Tunapomkiri Kristo Yesu,
then God manifests in our lives that we abide in him.
Mungu anajidhihirisha maishani mwetu kwamba twaishi ndani mwake.
You see, it is important for us to emphasize the fact and the purposes of the Lord's incarnation into our lives and into the world.
Na ni ya muhimu kwetu kutambua na kusisitiza kule Yesu Kristo kufanyika mwili ndani ya maisha yetu.
One of the reasons why many believers are swayed by all kinds of why they are swayed by all kinds of doctrines is because we have deviated from Christ-centered preaching.
Na sababu ya watu wengi wanaotea njia kuacha njia ya wokovu ni kwa sababu tumeacha injili ya kuhubiri Yesu kama kitovu cha injili.
And we have adopted man-made philosophies and humanistic theories instead of the gospel of Jesus Christ, which is the power of God unto salvation.
Nasi tumekumbatia injili na elimu na filosofia ya wanadamu, tukamwacha Yesu Kristo.
God gave his Son, one, because he loved you and he loved me.
Mungu alimtoa mwanawe kwa sababu alikupenda akanipenda nami.
It is our responsibility to respond and reciprocate the same love, not only to him as our Father, but also to those he created that he desires also to see them go to heaven.
Kwa hivyo basi nasi imetupasa kuukumbatia ule upendo na kuupokea, na sio tu kumuonesha Mungu ule upendo, pia tuwaoneshe wale aliowaumba, yani mandugu zetu.
And the purpose of him sending Jesus Christ on earth was to destroy all the works of the devil.
Na kusudi alimtuma Yesu duniani ni kuziangamiza kazi zote za shetani.
1 John chapter 3 verse number 8.
Yohana wa kwanza 3:8.
It says, he that committeth sin is of the devil, for the devil sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Atenda dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
What are the works of the devil?
Je, kazi zake Ibilisi ni zipi?
The works of the devil is sin.
Kazi yake ni dhambi, ni uovu,
is wickedness, is evil plans, is to kill, is to destroy, is to bring sickness and disease, is to maim people's lives,
ni mipango ya uovu, ni kuua, ni kuangamiza, ni kuleta magonjwa na maradhi, ni kuangamiza maisha ya watu,
is to bring people into disrepute and despair.
ni kuletea watu fedheha na tatizo.
His work is to depress the people of God.
Na kazi yake ni kusononesha watu wa Mungu,
He is there to make sure that you're not living a happy life.
ni kuhakikisha amekuondolea furaha ya maisha.
He is there to take away your peace.
Yuko pale akuondolee amani.
Jesus said, for the thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy.
Yesu akasema mwivi haji ila kuiba, kuua na kuharibu.
But Jesus came for this purpose, to destroy those works.
Lakini Yesu alikuja makusudi kuziangamiza kazi zake.
He came so that he may give you and me abundant life.
Alikuja ili atupe wewe na mimi uzima teletele.
It is the work of the devil to destroy and to impoverish people.
Ni kazi ya shetani kuharibu na kufanya watu maskini.
When he takes away what makes you happy, he will rejoice when you are always mourning and crying and whining.
Akikuondolea kinachokuletea furaha, atasherekea unapolia na kusononeka.
And so that is his work. His intent is never to allow you to live a happy life.
Hiyo ndiyo kazi yake. Makusudi yake ni hakikisha asikupe furaha,
And he's invading individual lives.
na anavamia maisha ya watu binafsi.
He is invading homes.
Anashambulia maboma,
He's invading villages.
anashambulia vijiji,
He is invading families.
anashambulia jamii,
He is invading nations.
anashambulia mataifa.
But God has given the church a responsibility
Lakini Mungu amepeana kanisa majukumu
to lift up the name of the Lord Jesus Christ,
ili kuliinua jina la Kristo Yesu,
so that we may demolish all the works of the devil and what he is doing over the people's lives.
ili tuziangamize kazi za shetani juu ya watu.
Jesus is our sin bearer, our burden bearer, our sickness bearer.
Yesu ndiye aliyechukua dhambi zetu, matatizo yetu na magonjwa yetu.
He came to lift us up from the pit of despair.
Alikuja atunyanyue kutoka katika shimo la kukosa tumaini.
And this day, I want to declare to you, you don't belong to that pit of despair. You don't belong to the works the enemy has been doing. Do not elevate him. Do not preach him. I want you to look at what Jesus has already accomplished on the cross for you.
Na kuanzia leo nataka ujue hautakaa kwenye shimo la kukosa tumaini. Hautakaa mahali pale. Usimuinue yule shetani, usimuhubiri. Angalia zile kazi Yesu alizitenda msalabani kwa ajili yako.
Yes, whatever the enemy did, Jesus has nullified it.
Kile adui alichokitenda Yesu amekitoa.
Satan is the originator of sin.
Shetani ndiye muasisi wa dhambi.
As we have said, he is the originator of sufferings and sicknesses and pain and all kinds of things people go through in life.
Vile tulisema yeye ndiye mwanzilishi muasisi wa dhambi, shida, matatizo wanaowapitia watu.
I'm not saying that sin is, I mean, I'm not saying that sickness is sin, but I want you to know that the origin of sickness and disease and the sufferings is from the devil.
Wala sikusema kuwa mgonjwa ni dhambi. Ninachosema ya kwamba matatizo, shida, magonjwa yalitoka kwa shetani.
And if we can have that as a basis of our faith in understanding that Christ Jesus has come to destroy all that the devil did, we would rise up against every lie and deception that the evil forces of darkness are peddling in our time.
Iwapo tutakuwa na misingi ya kufahamu alichokifanya Yesu kwamba ni kuziangamiza kazi za shetani, tutainuka kiimani na kuangamiza hizo vitu shetani anatuletea.
Jesus accomplished all this on the cross.
Yesu alitimiza hii yote juu ya msalaba.
He destroyed Satan by his death on the cross.
Alimwangamiza shetani kupitia kifo chake msalabani.
And Satan was defeated once and for all. I want you to know there will be no repeat battle between Jesus and Satan.
Yesu akamshinda shetani kabisa, hakutakuwa na mchezo kurudiwa tena.
He already has taken away the authority that he had over your life.
Yesu amemnyang'anya mamlaka shetani aliyokuwa nayo juu ya maisha yako.
Hebrews chapter 2 verse 14, the Bible says, for as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi.
You see, all our lives,
Waona maisha yetu yote
from the fall of Adam,
tokea kuanguka kwa Adamu,
most of these dispensations, all these dispensations that went by after that, man was under the bondage of fear of death.
vipindi hivi vyote vya nyakati vilivyopita, wanadamu walikuwa chini ya utumwa wa mauti.
But Jesus came to destroy that power. He destroyed the authority of Satan over your life because he was peddling death over your life. But now you have life in Christ Jesus.
Yesu alikuja kuzivunja zile nguvu shetani alizokuwa nazo za mauti, maana alikuwa anatumia hiyo ili kukuletea hofu kila mara, hofu ya mauti.
And Jesus stripped all authority from Satan. And at the end of this generation or age, Satan will finally be judged and thrown to the pit of fire, the bottomless pit, never to come back again.
Yesu alimvua shetani mamlaka ya kila kitu, na mwisho wa dahari hii yule shetani atakamatwa na atatupwa kwenye shimo lisilo na mwisho milele na milele.
And Jesus has authority to declare over your life that he came to give you abundant life.
Na Yesu ana mamlaka ya kutangaza ya kwamba alikuja akupe uzima teletele.
And I declare to you this afternoon, you have abundant life.
Na kutangazia mchana wa leo, wewe una uzima wa milele.
Shout, I have abundant life.
Nina uzima tele tele.
The only thing the devil is doing is he is making sure that by using lies and deception, he makes people continue thinking that they are still under the yoke of darkness and the yoke of death.
Na kile shetani anachokifanya ni kuwatupia watu hofu na uoga na udanganyifu ya kwamba wangalipo katika utumwa wa mauti.
The greatest gospel that is being preached today all over the world is the gospel of death. And everywhere you go, they are saying, you know, Corona kills. I want you to know this is not a new story.
Na kote ulimwenguni injili inayohubiriwa ni kuhusu ya kwamba COVID inaua. Hiyo sio kitu mpya.
A few years ago, when I was still a young man, there used to be an announcement on the radio every day, 3, 4, 5 times a day, malaria yaua.
Nalipokuwa mdogo kidogo pale nyuma, redioni mara 5 kwa siku wangesema malaria inaua na tuangamize malaria.
And that was the announcement. Malaria yaua.
Malaria yaua.
Malaria yaua. And everybody, when you see a mosquito, you're ah.
Ai, ukiona umbu waona hey, nimeenda.
But I want you to know this is not a new story. COVID-19 is not a new story. This has been there before. There's nothing new on the face of the earth. You shouldn't be put under the yoke of bondage because of the kind of message that is being spread across the globe.
COVID-19 si kitu ngeni, maana mna kitu kipya duniani. Usikubali injili ikakutia hofu.
Jesus is the healer. I came to make this announcement with boldness because I know that he is the healer. By his stripes we were healed. And I declare that to you right now, you are healed.
Nimekuja kutangaza Yesu anaponya, kwa mapigo yake tulipona, na nakutangazia wewe umepona.
Where they say this is a terminal disease, Jesus is the terminator of terminal diseases.
Wakisema haya magonjwa hayana tiba, Yesu ndiye mwenye kuangamiza yale magonjwa yasiyo na tiba.
And I tell you today, and this week is a week declared to be a week of all-round health in your body, in your soul, in your spirit, in your finances, and in your home.
Na kutangazia wiki hili mzima mzima ni wiki la kukua mzima kabisa kiafya, kimwili, kifedha, kinyumbani, kila kitu.
Whoever is harassing you today, he is packing up his luggage. He has to leave your body in the mighty name of Jesus.
Yeyote ama chochote kinachokuhangaisha maisha yako kinafunga virago na kinahama kabisa.
Don't allow the evil spirits to lie to you that this thing is too big. There is nothing bigger than our God. His love is greater than the earth. He is greater, I mean, his love is greater than anything that will come against your life.
Usidanganyike, kitu hichi ni hatari mno, na kwambia hicho sio hatari, lakini Bwana wetu ndiye hatari sana. Kwa hivyo usiruhusu kutishwa na hicho kitu.
You see, the Bible says that the God of this world blinds people's minds.
Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha macho ya wao wasioamini.
2 Corinthians 4:4, the Bible says, in whom the God of this world has blinded the minds of them which believed not,
Yasema ambaye ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini.
lest the light of the glorious gospel of Jesus Christ, who is the image of God, should shine unto them.
Kwamba wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye nuru yake Mungu.
I came to tell you, if there be any form of blindness that the enemy has put upon your life, I roll that blindness away by the power of the anointing of Jesus.
Na iwapo kuna upofu umetupiwa macho yako, ninakuondolea mbali kwa upako wa Yesu Kristo.
The devil will accuse you. He will send all kinds of intimidation and accusations and timidity over your life.
Na shetani ni mshtaki, atakutumia mashtaka kila mara, atajaribu kuleta maneno ambayo ni ya kuweza kutia hofu.
But I want you to know his defeat was announced 2,000 years ago when Jesus hung on the cross of Golgotha.
Nataka nikwambie kushindwa kwake shetani kulitangazwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita Yesu aliponing'inia kwenye msalaba wa Golgotha.
Bible says in the book of Romans 16 verse 20, it says, and the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen.
Amen. Biblia inasema hivi kwenye mstari wake wa 20 inasema hivi. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina.
I declare to you that the devil and his cohorts, demons of hell, and everything the devil is using as an agenda against your life is already been bruised under your feet in the name of Jesus.
Na kutangazia shetani na mawakala wake na majeshi wake, ajenda yoyote anayekuwekea imesetwa chini ya miguu yako.
And this afternoon, you can stand with your head high and your shoulders high and declare that by the stripes of Jesus, I am healed, and the enemy of my life and my family is already been bruised. His head is already been crushed by Jesus on the cross, and I am free. I declare to you your freedom.
Amen. Unaweza inuka ukasimama imara ukatangaza ya kwamba shetani na ajenda zake zimesetwa, mipango yake imesetwa, ilisetwa juu ya msalaba wa Kristo kule Golgotha.
How God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power.
Jinsi Mungu alivyompaka Yesu wa Nazareti kwa mafuta na kwa uweza.
And he went about doing good. And he is here this afternoon to do you good.
Alienda kote akitenda mema, yupo mahali hapa akutende mema.
I cancel fear out of your heart.
Naondoa hofu kwenye moyo wako.
I cancel worry out of your heart.
Naondoa hofu kwenye moyo wako.
He says, if only you can believe, all things are possible to them that believe.
Anasema iwapo utaamini, yote inawezekana kwa wote waaminio.
He says in Jeremiah 33:3, he says, call upon me and I will show you great and mighty things that you have never seen before.
Nasema Yeremia 33:3, niiteni nami nitawaitika, nitaonesha mambo magumu makubwa msioyajua.
I believe he is able to meet your area of need this afternoon. Paul said, and my God shall supply all your need according to his riches in glory in Christ Jesus. May you receive that which you need even this afternoon.
Anasema Mungu wangu anaweza kutoshelezea mahitaji yenu yote kulingana na utajiri wake katika utukufu, na wewe ukapokee kulingana na mahitaji yako.
Yesterday morning, there is a pastor who called me and he was telling me about the pressure that he was experiencing. And he was also going to open a new branch of a church somewhere. And as he was going there, he told me, please, Bishop, bless me, pray for me. And I prayed for him. I declared the word of the Lord. And I said to him, the battles you are experiencing in going to open that church are already won by the Lord Jesus Christ.
Yupo mchungaji anipigia simu asubuhi jana kuniambia alikuwa katika kwenye kusukumwa, mambo yamemlemea huku akipangia kwenda kufungua kituo kipya cha kanisa. Nikamwambia akaenda kukifungua, kwa maana vita hivyo tayari Kristo amekwisha mshindania.
The devil was raising his ugly head to frustrate the plan of God of expanding the kingdom.
Na shetani alikuwa anainua kichwa chake kichafu kuzuilia kazi ya Bwana kuendelea kwa kulifungua kanisa mpya.
And so after prayer, he went. I didn't even pray. I just declared what is going to happen. I told him the Lord is going ahead of you and is going to supernaturally bless and bless the pastor that you're going to plant in that house.
Na mimi hata sikuomba, nilitangaza nikamwambia Mungu amekwisha kuzifungua njia na hata amepea matoshelezi na kwa yule mchungaji utakayemweka kwenye hicho kituo.
And he went.
Naye akaenda.
And God was ahead of them.
Na kweli Mungu akawatangulia.
The Lord blessed them, brought people in the house, a new service, fresh. They had never been there before. And he was going to install a pastor at the same time.
Na kumbuka ni ibada mpya hawajaianza, hawajakuwa nayo, na alikuwa pia anakwenda kuweka mchungaji mpya.
And as he was blessing the pastor and praying over the congregation, an old man in that congregation stood up and he walked forward with a key in his hand. And he came and he said, a man of God, the Lord has spoken to me as you are praying for this pastor to give him my car. And he gave him a car and he said, tomorrow I'm bringing you the logbook. Listen to me. God is still a supplier.
Amen. Alipokuwa anaombea washirika mle kanisani, akaja mzee mmoja baada ya kuomba, akampa kifunguo cha gari, akamwambia ulivyokuwa unaomba Mungu amenizungumzia nimbariki mchungaji kwa hili gari, hivyo nitakwenda kuleta kitabu chake kesho.
I want you to believe the word of the Lord.
Nataka uliamini tu neno la Bwana.
Because there's a door open, a door of provision for somebody this afternoon.
Nataka uelewe kwamba lipo lango limefunguliwa la utoshelezi kwa mtu mahali hapa.
There is a supernatural highway created for somebody's excellence in this life.
Kuna njia kuu imefunguliwa kwa kuboreka kwa maisha ya mtu katika maisha haya.
If only you can elevate Jesus in your life.
Iwapo tu utamtukuza Yesu katika maisha yako.
Let your story, your confession be that the Lord is my Lord. And when you see, when the Lord is the Lord, indeed, he will be the Lord. The Lord simply means the one who is in charge, complete control.
Mkiri Bwana wakati wote kwamba Yesu anatawala, Yesu ni Bwana. Ukisema Yesu ni Bwana ama kusema Bwana, maana yake ni mtu ambaye ana mamlaka juu ya hali.
His coming as the Lord was prophetically anticipated to restore the scepter of rule over the people of God after the fall of Adam.
Naye Unabii wa Yesu kukuja kama Bwana ulikuwa umetabiriwa kwamba atakuja kurejesha ule utawala na milki aliyoipoteza Adamu.
You've been restored back to the throne of rule.
Iliweza kurejeshwa katika,
I say you have been restored back.
wewe umerejeshwa katika enzi ya utawala.
So lift up your hand and say, I have been restored already.
Sema nimerejeshwa katika enzi ya utawala.
Numbers chapter 24 verse 17 says,
Kitabu cha Hesabu 24:17.
it says, I shall see him, but not now. I shall behold him, but not near.
Nitamuona.
There shall come a star out of Jacob, and a scepter shall rise out of Israel, and they shall smite the corners of Moab and destroy all the children of Sheth.
Yasema hivi, namuona lakini si sasa, natazama lakini si karibu. Nyota itokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wote wa Ghasia.
I want you to listen. These words were being spoken by a man that had been paid to go and curse the children of Israel.
Maneno haya inatamkwa na mtu ambaye alikuwa amegodiwa kuweza kwenda kuangamiza ama kuwalani Waisraeli.
He was a prophet, but he was a prophet, a diviner, who was speaking things, though he would hear God, but he was using the divination to do whatever he was doing.
Alikuwa nabii aliyependa kutumia utambuzi, na angelimsikia Mungu, lakini alipenda mambo ya utambuzi na ushirikina.
And so when he stood to curse the children of Israel, he said, I see something.
Aliposimama kuwalaani Waisraeli, akasema, lakini naona kitu.
I see a star rising up in Jacob.
Naona nyota yatokea katika Yakobo.
This star is going to restore the scepter of rule. It shall arise in Israel, in Jacob.
Hii nyota itarejesha fimbo ya utawala, itainuka na itatokea katika Israeli.
Matthew chapter 2 verse number 1, the Bible says, now when Jesus was born in Bethlehem of Judah, in the days of Herod the king, behold, there came wise men from the east of Jerusalem, saying, where is he that is born king of the Jews? For we have seen his star in east, and we have come to worship him.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajuzi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
I want you to know that the people who are declaring the kingship of Jesus Christ at that time, they were not Jews, they were not even prophets. But the Holy Spirit was using even the Gentiles to declare who God is sending to us.
Na kuja kwa Yesu kumetabiriwa na watu ambao hata hawakukuwa manabii, hawakukuwa hata ni Wayahudi, lakini Mungu aliwatumia kutabiri kile ambacho Mungu anakituma duniani.
These wise men from the east were astrologers.
Ama majusi kutoka mashariki walikuwa ni wasoma nyota.
And they were studying and they saw a star.
Walikuwa katika kazi yake ya kuangalia nyota.
Balaam said there will be a star.
Balaamu akatabiri kusema kutatokea nyota.
This star is rising up in Jacob
Hii nyota inainuka katika Yakobo
with a scepter to come and restore rule.
na fimbo ya kurejesha utawala.
I declare to you the same star is in your heart.
Nataka nikutabirie hiyo nyota inakaa ndani ya moyo wako.
I say that star is in your life.
Nasema hiyo nyota iko ndani ya maisha yako.
That star is right where you are.
Hiyo nyota ipo mahali uliko,
And he has restored your rule on earth in the name of Jesus.
na amekurejeshea utawala wako duniani.
You have to walk in that knowledge that Jesus has restored to me everything that I lost in the Garden of Eden.
Nataka utembee na ule ufahamu kwamba Kristo Yesu amerejesha yote uliyopoteza katika Adamu.
We know that he was born and named Emmanuel, that is God with us.
And let me tell you, he has never forsaken you, never forgotten you. He has never left you. He has never failed you. He is still the same yesterday, today, and forever. And what he did 2,000 years ago, this Lord is already doing it in your life. If you believe it, shout hallelujah.
Na yeye kama alivyozaliwa akaitwa Emanueli, ni Mungu aliye pamoja nasi na yupo pamoja nasi, yeye yule yule jana, leo na hata milele. Aliyoyakamilisha miaka 2000 iliyopita ni dhahiri shahiri katika maisha yako hata sasa.
And whoever calls upon his name shall never be ashamed.
Na yote anayeitia jina la Bwana hata tahayari.
Whoever calls upon his name shall never be forsaken.
Anayeitia jina la Bwana hataachwa.
I want you to stand up on your feet and I want you to lift up your hands before God and open your mouth and name the name of Jesus.
Inuka kwa miguu yako, nyosha mikono ukalitaje jina la Yesu.
As you call on his name, his favor is coming supernaturally over your life and is coming to you speedily.
Na unapoliitia jina la Bwana, kibali chake kinakuja kwake kwa kasi.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
I can't hear you. Open your mouth and begin to talk to him.
Inua, fungua kinywa chako, nena naye Bwana.
I don't know your depression. I don't know the injuries upon your heart, your mind, your spirit, and your body.
Sijui madhara, majeraha yaliyo kwenye roho yako na moyo wako na mwili wako.
The enemy has been eating away your health. Right now, in the mighty name of Jesus, he says to you, I will restore health unto you.
Na adui amekuwa akikula afya yako, lakini Bwana anasema nitakuregeshea afya yako.
You are in a state of despair. I declare to you, Jesus is repairing your state and giving you a new life.
Umekatisha tamaa, lakini nakujuza Yesu anakukarabati, anakurejeshea maisha yako.
Cast your cares to him. He cares for you.
Mtwike Bwana fedheha zako, anajishughulisha sana na mambo yako.
Lift up your voice unto him now.
Kamwinulia Bwana wetu sauti yako, ukaliite jina la Bwana.
Call on his name. Father, in the name that is above every name,
Baba, kwa jina lilo juu ya majina yote,
I rebuke every demon power, every concentration of satanic forces around this family and around this person in the name of Jesus.
nainuka na kemea kila kazi za kishetani zilizolemea jamii na maisha ya mtu huyu.
I break the power of Satan over your life in Jesus' name.
Nazivunja kazi za shetani juu yako katika jina la Yesu.
You spirit of fear, worry, and terror, I command you out in the name of Jesus.
Wewe roho ya hofu na vitisho na kuvunja kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, let the Holy Ghost penetrate through this instrument and reach you right now in that bed of sickness and in that car, in your house, in your business, in your market. Right now, let the Lord meet you at the point of your need.
Na natangaza nguvu za Bwana zipitie chombo hichi kufika kwenye gari lako, kwenye nyumba yako, kwenye kitanda ulichokilala kwa jina la Yesu Kristo.
There is no distance in prayer.
Wala hakuna urefu katika maombi,
There is no distance in his presence.
wala hakuna urefu katika uwepo wake.
He is omnipresent, omnipotent, and omniscient.
Yupo mahali kote, ana uwezo na anajua yote.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu,
You spirit of sorcery and witchcraft
roho ya uchawi na urogi
that has harassed this house for many years,
iliyoangaisha nyumba hii miaka mingi,
today I serve you the last notice.
leo nakupa ilani ya mwisho
I command you to leave and never come back.
na kuamuru ondoka, wala usirudi.
You veil of darkness that has covered the mind of this man,
Wewe pazia ya giza uliofunika akili za mtu huyu,
spirit of lunacy and the spirit of madness, I come against you
roho wa kichaa, roho wa wazimu, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Spirit of cancer, spirit of epilepsy, tuberculosis, high blood pressure, COVID-19, every kind of fever, HIV, I command you in the name of Jesus.
Roho ya saratani, roho ya kifafa, kifua kikuu, shinikizo la damu, COVID-19 na homa zote, HIV, na kwa
Jesus.
Mshukuru Bwana wetu Yesu.
I say appreciate the Lord Jesus.
Mshukuru Bwana wetu Yesu Kristo.
Shalababalamasa.
Likanderebo sherere mantesa.
We exalt you, mighty God.
Twakuinua e Mwenyezi Mungu.
You are the worker of miracles.
Wewe ndiwe mtenda miujiza.
Shalababalinederemeza.
Rakabashidededebekaya.
Come on, appreciate him, worship him,
Endalabakoshata. Mwabudu Yesu, mshukuru Yesu.
exalt him.
Mtukuze Bwana.
There is none like unto him forever.
Hakuna kama yeye milele. Rabosh.
Shalababalalama.
Inarabakashere nabayaha.
Oh, come on. We are in a worship service.
O rabakushe deda bakasadayandish.
Worship him.
O darabasetararabaka.
Healing is taking place right in your bodies.
Uponyaji unatendeka kwenye mwili wako.
Peace is affecting you now.
Amani inakufikia hivi sasa.
There is a divine anointing impacting your heart.
Kuna upako unaingia kwenye mwili wako.
Don't break the floor. Don't break the floor. Something is happening.
Usikatize ule mtiririko, kuna kitu kinafanyika.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
You that is at home, don't break the floor.
Wewe uliye pale nyumbani usikatize.
Allow the Holy Ghost to penetrate in your life.
Mruhusu Roho Mtakatifu kupenya katika maisha yako.
Let him finish what he has begun already. Now, there is a refreshing, a refreshing, a refreshing coming upon your house now.
Akamaliza kila alichokianzisha sasa. Kuna kuburudishwa. Unashuka juu ya nyumba yako sasa.
That veil of darkness has been rolled away.
Lile pasia la giza limeondolewa
In the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Oh, Shalabababalamakasa.
Oh, ratamandera bakoshi dedebebebe.
No other name like him. The name of Jesus.
Jesus,
I have another name. King of all kings. No like his.
other name
The name of Jesus. I have another name. Alpha and Omega. No other name like the name of Jesus.
of Jesus,
Oh, I have another name. King of all kings. No Like his.
other name.
The name of Jesus. I have another name. Alpha and Omega. No other name like his. Call his name Jesus. Mighty God, Jesus. Healing God, Oh, Deliverer,
Jesus, Jesus, Jesus,
Lifted one, Jesus, Jesus, oh Jesus, call his name, Mighty God, Higher one,
Jesus, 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 oh Jesus,
Anointed one, Deliverer,
Jesus, Jesus,
Jesus,
oh Jesus. Oh, come on, celebrate him.
Sherekea Bwana wetu Yesu Kristo.
That burden has been lifted.
Hallelujah.
Our Jesus is the burden lifter.
Mizigo yetu imeondolewa.
He is the burden lifter, the yoke breaker.
Anaondoa mizigo na kuvunja kila nira kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, he that the Son sets free is free indeed. Receive your divine freedom.
Yule mwana mwekaye huru ni weru kweli kweli, pokea uhuru wako.
Clap your hands and celebrate him.
Piga Bwana Yesu, sherekea Bwana.
Woo, hallelujah.
Hallelujah.
Glory to the name that is above every other name.
Utukufu kwa jina lilo juu ya majina yote.
It's good for us to offer sacrifices of thanksgiving, and we give to him our offerings of love and our tithe unto him without being intimidated in any way. So go to your phone. Let's be seated, those who are here. Those who are at home, let's go to our phones and send your tithe, send your offerings using your M-Pesa number, and it shall be a great, great blessing to you. The M-Pesa number is 599 058 599 058. As you give, the Lord is blessing you. Send it there. Many times people ask, what is the account? The account is whether you are giving offering, write offering. Whether you're giving tithe, write tithe. If you are giving a love offering, write love offering. That is your account. And then you can go and give us, put there the amount of money that you expect the Lord to receive from you this afternoon. As he is doing so, he is going to bless you. So do that. And we are going to pray right now. Let me also be a giver. This afternoon, I feel so blessed. The Lord is in this house, and we need to appreciate him for the grace that he has bestowed upon our lives. What a mighty God we serve, our good God. And so I want you to lift your phone wherever you are. Let me pray for you. Precious Father, in the name of Jesus, if you're giving a cash, you can also lift up your cash or your tithe. Precious Father, we thank you for your goodness, for your mercy. As we have given, dear Master, I pray that you release your divine favor and provision supernaturally unto every giver this afternoon. May your goodness be upon each individual in Jesus' name. Amen. Amen. Glory to God. You are blessed. I want us to, those who are giving cash, come and bring it over. And I want to remind you that we are continuing with our service this evening at 5. So be here at 5 in the evening. We are continuing with our revival service. It's going to be awesome, and I feel the presence of God already. So come and enjoy the refreshing grace of our Father. He is ready to do you good. He will lift you and work a miracle in your life in Jesus' name. So God bless you. Join us online this evening, and the Lord will bless you as you do so. We love you in Jesus' name. Amen.